Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah. Pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?
Kwa ushindi wa leo kwa kupata alama 3 dhidi ya Singida Black Stars. Tuambie kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na Singida Black Stars wamethibitisha kwamba walistahili kuongoza ligi kabla hawajakutana na Young Africans. Lakini mimi ukiniuliza kitaalam sana leo, Singida wamenidisappoint sana.
Wapi?
Wamenidisappoint mno kwa sababu nili expect mchezo mmoja mbora sana wa kiufundi kwa sababu wana hawa wachezaji wazuri wa kushindana na Yanga kiufundi. Lakini bahati mbaya wamebeba maneno ya wahuni kwamba wao maneno ya hovyo hovyo tu kwamba wao ni wateja wa Yanga, kwa wakaja leo yani kama wamekuja kwenye uwanja wa vita wakataa kupambana. Wakati wanasahau sisi tuna mteja mwingine yuko mjini kule anakujaga vizuri tu tunamla vizuri tu, lakini wao wamekuja leo wameuma sana meno. Nikajiuliza Singida wamepoteza kabisa quality yao. Mimi nikikuuliza chansi gani Singida wametengeneza leo, utanitajia tu moja ya kichwa ambayo ilipaa juu alopiga sio nani yule, lakini kingine hamna. Yule Morris Chakei leo kawa kama Amitabh Bachchan, anaimba yeye, anakimbiza yeye adui maarufu Chakei sijui ndio huyo huyo, yani kawa kama Amitabh Bachchan, yani muda wote anakimbiza yeye, anaimba masongi yeye, anapiga bastola yeye, kila kitu kafanya yeye kama Hamza Kanuni.
Ni maarufu.
Tukamwangalia tukasema huyu mchezaji kapanic, lakini sio quality yao. Lakini tunaelewa kwa nini walipanic. Walikuja na maneno ya kihuni ambayo walibeba kwenye vichwa vyao, wakaamini wanaweza kushindana na Yanga kihuni. Watu wakasahau quality yao, na sisi Yanga tulichokifanya 15 minutes tulivyoangalia Singida kwamba wamekuja kihuni, wamekuja kutuonyesha kwamba wao wanaweza mchezo wa kihuni, tukafungua tukafunga file la ligi kuu ya NBC, tukafungua file la CAF Champions League. Tumetumia file kurasa mbili tu leo za Champions League kwenye mechi hii, kurasa hizi mbili
Kurasa 2. Wakati zipo kurasa ngapi?
zile ndio kuna kurasa 99.
Aha.
Tumetumia kurasa hizi mbili tu leo, na kurasa ya kwanza iliandikwa muuaji Pacome, ndio akapewa na Gamondi, mtumie mambo yako leo huko, ndio akaja kuwaonyesha watu wadogo leo. Kaja kapiga goli moja la katili na kukumbusha miaka ya nyuma, sijui kama ulikuwa ushazaliwa Jeni. Lionel Messi alipiga 1-2 na Mikel Silvestre, Barcelona hiyo na Arsenal. Tap ndio amekifanya Pacome leo. Kapiga 1-2 na beki mmoja, sijui nani yule. Kampa pap beki kapagawa, kamrudishia Pacome. Pacome akavuta jino moja. Sijui kama mmemuona Metacha Mnata.
Tumemuona kafanya mengi mazuri sana.
Mmemuona eh? Sasa mengi mazuri kwenye lile goli alipiga magoti anaomba msamaha. Fuatilieni ile clip mtaona. Pacome baada ya kuomba 1-2 ilivyorudi, Metacha akapiga magoti mikono juu.
Kaomba msamaha.
Baba usiniue. Pacome akamwambia sio leo, sileti hapo. Akapeleka pembeni kule mbali. Yeye kapiga magoti chini, wachezaji wake chini, ngoma imening'inia kule. Yule ndo profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Sasa wavimba macho fulani hivi katikati hapo walianzisha anzisha porojo porojo, na mimi nikasema sina muda hata kuzungumza nao. Eti Pacome hajaongeza mkataba, sijui Pacome nini, sijui ni watu wenye roho tu za korosho korosho ambao hawana mbele hawana nyuma. Sasa niwaambie, na hii ni kauli rasmi kabisa, Pacome kama ataondoka Yanga anaweza kwenda kucheza labda Barcelona au akaenda kucheza Man City, lakini hakuna timu hapa Tanzania, hakuna timu Afrika ambayo inaweza ikamtoa profesa wa mpira kwenye mikono ya Engineer Hersi Said.
Hajaomba kuondoka kama inavyosemwa.
Wewe unajua maana ya kuomba? Kama kaomba kuondoka, ameomba kwenda kumsalimia tu mama yake Ivory Coast, alafu arudi.
Yaani aondoke Yanga kabisa.
Nasemaje? Kama ataondoka Yanga, wana Yanga waelewe, atakuwa anaenda kucheza na Lamine Yamal, atakuwa anaenda kucheza na Rafinha au ataenda kucheza na Rodri kule Man City. Sio hapa, sio Tanzania hapa. Quality ile utachezesha na nani? Quality ile pale unaichezesha na timu gani isipokuwa Yanga?
Dennis Nkane amezima sana namba 2.
Sio amezima Dennis Nkane. Nafikiri hawa wanaoandaa hizi tuzo za Ballon d'Or ifike hatua waache huu mjadala wa hovi wa Vinicius. Vinicius angemuona leo Dennis Nkane, Vinicius angewaambia wazungu, mpeni Dennis Nkane haraka hiyo tuzo. Kuna mali moja Maxi Mpia Nzengeli ameiswitch kutoka upande huu wa kushoto kaleta upande wa kulia, mali ikawa inakuja ndefu namna hii. Nkane akaitazama akawa anaita kam kam kam, mali ikashuka, Nkane akainywa pap, alafu akauliza uwanja wa Amani, mnasemaje? Watu chai chai. Ah, mtoto ana hatari yule. Nkane. Ah, Nkane apewe Ballon d'Or yake. Anajua vibaya mno ndugu yangu, anajua sana boli. Sana boli. Sana. Na leo hawa vijana wawili Dennis Nkane na Nickson Kibabage wamethibitisha kwamba usiwachukulie poa wachezaji wa Yanga, kwamba kwa sababu anakaa bench basi unakuja huko unasema huyu sio ina nini. Amekaa bench muda mrefu Dennis Nkane ameingia leo na ameonyesha kwa nini Engineer Hersi alimtoa biashara akamleta Young Africans.